Mtazamaji wa MwanaHALISI, naitwa Kelvin Nyorobi. Kwa siku hii ya leo imekuwa njema sana pia. Nimekutana na viongozi wa wafanyabiashara. Ninaye katibu wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam, lakini pia nina mwenyekiti wa wafanyabiashara Kinondoni, na tumekutana nao hapa leo tuweze kuzungumza mawili matatu, hasa kuhusiana na masuala ya kibiashara, lakini pia kama ambavyo unaelewa kuna mikakati kibao ambayo inafanywa na nchi yetu ya Tanzania hasa kuhusiana na wafanyabiashara ili njia ziweze kufunguka na mambo yaweze kwenda sawa sawa. Moja kwa moja, katibu, habari ya kwako kwanza?
Nzuri, nzuri.
Kwema?
Kwema kabisa.
Habari za biashara zinakwendaje hasa kwa jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu ninyi pia ni viongozi ambao mnakutana na viongozi wengine wa mikoa mbalimbali?
Ni kweli biashara inaenda vizuri na hivi sasa tuko kwenye njia ambazo kimsingi serikali ikisikiliza maoni ya wafanyabiashara, biashara itafunguka kwa kiwango kikubwa na serikali itanufaika kutokana na namna ambavyo wafanyabiashara wamekuwa na kasi ya kutaka uchumi wa nchi yao ukue. Yes.
Sawa sawa. Kumekuwa na harakati nyingi sana za kuweza kuhakikisha kwamba uchumi katika nchi yetu unakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Ninyi kama wafanyabiashara, ni mikakati gani ambayo pengine mnaendelea kuifanya ili kuhakikisha hasa biashara inaimarika?
Okay, kwanza katika biashara kuna mikakati ambayo ni mingi sana. Sisi wafanyabiashara kwa mfano tuliopo Tanzania sasa hivi tuna ushindani mkubwa sana kati ya wafanyabiashara waliopo nchini na wafanyabiashara ambao wako nje. Kwa hiyo tunajaribu kuzungumza na mamlaka za wenzetu wa serikali kuondoa baadhi ya vikwazo ambavyo viko katika kibiashara. Mfano sasa hivi katika soko letu la Kariakoo. Kariakoo tunavyozungumza nchini ndio kitovu kikubwa cha biashara. Sisi wa Tanzania sasa hivi hatusafiri kwenda nje kwa sababu ya zuio la ugonjwa wa COVID. Lakini wenzetu wa China wanakuja hapa Tanzania bila kikwazo. Lakini hivi karibuni kumekuwa kuna tangazo ambalo linaruhusu wa Tanzania kusafiri kwenda China. Unavyotaka kwenda China sasa hivi unaenda kaa karantini kwa muda wa wiki 2 na gharama za siku 14. Na gharama za kwenda China na kaa karantini zinagharimu karibia milioni 20. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao kimsingi wanataka kukuza uchumi kwa kufanya biashara za kuimport bidhaa na kwenda nje, kwa sasa hivi sio rahisi kwa sababu gharama imekuwa ni juu. Sasa hii ilikuwa swala la serikali iweze kutusaidia kwa maana ya wenzetu wa China tunashindana nao kibiashara, wao wanakuja nchini wanafanya biashara, imefikia hatua mpaka wanafungua maduka ya kuuza rejareja. Sasa hivi wa China wanauza mpaka bidhaa ambazo kimsingi zilipaswa ziuzwe na mzawa. Wanakuja Kariakoo wanafungua maduka ya rejareja. Wamekwenda mpaka mikoani, wilayani, wanafungua maduka ya rejareja, wanabeba kazi za wazawa. Lakini kwa sisi ni ngumu sana kwenda nchi zilizoendelea kama China na baadhi ya maeneo tukafanya biashara ndogo ndogo hizi ambazo wanafanya wenzetu wa China hapa.
Hii ninyi kwanza kabla hatujaenda mbele zaidi, hii inawaharibia kwa kiwango gani na nini ambacho mnadhani wao kama wa China wanatakiwa kukifanya tu na wasiingie kwenye engo ipi?
Ilikuwa ni swala la serikali kuweka mkakati kwamba sheria za uwekezaji ambazo ziko Tanzania kwanza zimepitwa na wakati. Watakuwa walete sheria ambazo kimsingi itabeba yale maono ya uhitaji wa sasa hivi wa serikali. Mfano, Mchina anavyokuja hapa anaangalia sheria zile ambazo ziko hapa. Ili uweze kuwekeza Tanzania, walitakuwa serikali iweke kiwango ambacho mwekezaji anavyoingia kwanza Mtanzania apate ajira. Lakini unavyofungua duka la milioni 50 Kariakoo ama la milioni 60, muda huo huo wenzetu ambao wanakuja kufanya biashara hapa, kwanza wanakuja na mikopo ya bei nafuu. China kuna mikopo mpaka asilimia 2 mpaka 3. Dar es Salaam, sisi taasisi ambazo tunafanya nazo kibiashara unapewa mkopo mpaka kwa riba ya asilimia 40. Sasa huwezi ukafanya biashara nzuri katika soko ambalo mnashindana na mtu mwenye kupewa mtaji kwa riba ya asilimia 2 mpaka 3. Sasa serikali ilikuwa ni swala la kutusaidia. Leo unavyoona hili soko la Kariakoo, hili soko limejengwa na wazawa, na soko la Kariakoo linalisha Afrika Mashariki. Lakini sasa hivi imefikia hatua watu wanashindwa kufanya biashara Kariakoo, wanaenda kufanya biashara nchi jirani kutokana na baadhi ya vikwazo ambavyo viko, kwamba tuko katika soko ambalo wale ambao walikuwa wanazalisha zile bidhaa China, sisi tunatoka hapa tunaenda kununua China, tunakuja kuuza kwenye soko la Kariakoo. Sasa na wenyewe wamefungua branch Kariakoo, wanamuuzia mtu mmoja mmoja reja reja. Kwa hiyo tunashindwa kufanya ile competition kibiashara. Sasa hili ilikuwa ni swala la serikali kuendelea kutengeneza wale wafanyabiashara wa hapa nchini ili waweze kuwa na uchumi ambao ni mzuri. Kwa hiyo imeshindikana sasa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo imekuwa ni sehemu sasa kama huwezi kukaa Kariakoo inabidi utafute sasa kwa kwenda kukaa. Kwa hiyo watu wanakimbia mji kwa sababu ya kushindwa ile kufanya ile biashara katika mazingira mazuri.
Sawa sawa. Mwenyekiti wa wafanyabiashara Kinondoni, hivi karibuni kumekuwa na onesho kubwa tu la uwekezaji huko mkoa wa Pwani, na wewe bahati nzuri ni mmoja kati ya watu waliohudhuria, na vile vile umehudhuria na umesikiliza pia kile ambacho kimeoneshwa pale na mafunzo ambayo pia yametolewa kwenye baadhi ya watu ambao walifika kwenye maonesho hayo. Unaweza ukalizungumziaje hilo na lina manufaa gani kwa taifa letu?
Asante. Kwanza maonyesho ya uwekezaji mkoa wa Pwani yalifana sana, na mgeni rasmi alikuwa ni rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na mwenyeji wake alikuwa ni Abubakari Kunenge, mkuu wa mkoa wa Pwani. Maonyesho yalifana sana, taasisi zilikuwa ni nyingi mbalimbali kutoka nje na ndani. Lakini pia sisi jumuiya ya wafanyabiashara tulipata bahati ya kualikwa kupitia kwa mwenyekiti wetu Hamisi Luvembe na mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Omar Yenga na viongozi wa jumuiya na makamu wetu mwenyekiti taifa tulikuwa naye, mwenyekiti wa mkoa wa Pwani na wajumbe wake na viongozi wa Dar es Salaam tulikuwa karibu wote. Kwanza tunashukuru kwa kupewa hiyo heshima na mkuu wa mkoa wa Pwani kwamba aliweza kuona umuhimu wa kushirikisha jumuiya ya wafanyabiashara, ni jambo jema. Na kupitia pale nilijifunza vitu vingi, na kiongozi wetu wa jumuiya ya wafanyabiashara amesema mwakani sisi kama jumuiya tutajipanga, tutaenda kwa nguvu kubwa. Lakini pia nilijifunza vitu vingi kupitia kwa rais mstaafu. Kuna hoja alizitoa pale ambazo zinatakiwa zizingatiwe na wawekezaji wote waliofika pale, hasa wa ndani. Nakumbuka katika pointi alizozisema pale, rais mstaafu alisema watu wa ndani wasilalamike tu kwamba wanaingiliwa na watu wa nje, lakini pia ni vizuri watengeneze bidhaa zenye ubora. Kwa sababu kuna wakati sisi wazawa tunatengeneza bidhaa ambazo hazina ubora. Sasa inapokuja kwenye ushindani wa soko kati yetu sisi na watu wa nje, tunalalamika, tunailalamikia serikali. Unaona bwana, kwamba sisi bidhaa zetu haziuziki kwa sababu ya watu wa nje. Lakini kiukweli pale rais mstaafu alitoa makosa baadhi ya bidhaa zetu za ndani kwamba hazina kiwango. Kwa hiyo akatuasa wawekezaji wa ndani tujitahidi kutoa vitu bora. Pili, alizungumza masuala ya ajira kwamba hivi viwanda vinavyowekezwa hapa ndani lazima zitahitaji watu wa kuajiriwa. Kwa hiyo pia tunaposomesha watoto au tunaposomesha watoto wetu tulenge pia soko la ajira. Kwa hivyo viwanda vitakuja ni vingi, viwanda wamesema vitawekezwa mkoa wa Pwani, vitahitaji watumishi, watu wa kufanya kazi. Sasa kama unakuta wewe watu walichosomea sio cho kile kilichoko kwenye viwanda, itabidi tena watu wa kufanya kazi kwenye hivyo viwanda watoke nje, tutalalamika tena. Umeona? Kwa alisisitiza pia kwenye soko la ajira tuangalie.
Umeona bwana, alisisitiza kwenye soko la ajira tutazame pia soko.
Sawa sawa. Katika uwekezaji wa mkoa wa Pwani, ni sekta ipi ambayo uwekezaji wake ulifanya vizuri kwenye maonesho yale?
Kuna kampuni moja nafikiri ya Wachina, sikumbuki jina, inaitwa Sino, sikumbuki jina vizuri, lakini ilifanya vizuri na wamesema pale watawekeza viwanda 400, watawekeza, yani kwa kweli uwekezaji ni mkubwa. Na wamepata karibu hekta 2000 na nakumbuka Rais Kikwete alisema kitu kingine pale ambacho kina ukweli ndani yake. Alisema ukitaka kuwekeza viwanda njoo mkoa wa Pwani. Ukitaka kuwekeza magorofa wekeza Dar es Salaam. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba huku Dar es Salaam nafasi zimejaa, lakini mkoa wa Pwani nafasi ni kubwa. Walikuwa watu wanawaambia watu, jamani, njooni muwekeze huku, maeneo yapo, maeneo ya viwanda, kwa sababu Dar es Salaam ishajaa, lakini mkoa wa Pwani bado kuna maeneo ya kuwekeza. Na akasa halmashauri nafikiri ni ya Kibaha ama Chalinze, washirikiane, wahakikishe wapime viwanja mapema ili kuondoa ile squatter. Kwa sababu uwekezaji ukiwa mkubwa kule lazima kutakuwa na mahitaji makubwa kama ya nyumba, watu kuishi, wa viwanda na nini. Kwa hiyo akasema mkiweka hizo uwekezaji mpime viwanja, na hivyo viwanja katika kupima msipime vya wakubwa tu, mpime na viwanja vya watu wadogo. Mkiuza viwanja milioni 10, milioni 3, mtajikuta mnauzia watu matajiri. Kwa katika hivyo viwanja pia mpime. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni nzuri.
Sawa sawa. Kuhusiana na experience yako, uzoefu wa biashara ya ndani ya nchi na biashara ya nje ya nchi.
Shukrani. Kwanza mimi nimekuwa mfanyabiashara wa kimataifa kwa zaidi ya miaka 15. Na biashara kote duniani ni serikali kutoa ule wepesi wa kuondoa vikwazo vya kibiashara. Leo hii tunavyozungumza nje za nje, mtu anaweza katoka hapa akaenda kufanya biashara kokote duniani, unakuta suala la upataji vibali iko wazi na unapata ndani ya muda mfupi. Lakini ukija kwa upande wetu Tanzania, kwamba kuna hatua unaweza ukataka kufungua biashara, lakini kuna mamlaka nyingi ambazo unatakiwa kuwasiliana nazo ili uweze kufungua biashara. Sasa unatumia muda mrefu sana ili kuweza kufungua hiyo biashara. Leo ukienda China, labda niseme, ukitaka kuwa na kiwanda, wewe unaenda eneo la viwanda, unapewa taratibu za kiwanda, unaendelea kufungua kiwanda. Kwa hiyo mamlaka zinakufuata kuja kukusaidia ili uweze kumalizia kufungua hicho kiwanda. Lakini Tanzania ni kwamba mamlaka ziko tofauti. Kwa hiyo kukuta kuna vibali vinapatikana ofisi tofauti ambazo zinakutaka wewe ufungue kiwanda. Na vile vile mtaji ya kufungulia kiwanda, unavyotaka kushirikiana na mamlaka zingine aidha za kifedha, hazitoi mtaji kwa mtu anayefungua kiwanda, wanatoa kwa mtu ambaye tayari ameshaingia kwenye uzalishaji. Huo ndio tofauti ambao unakuwepo kati ya Tanzania na nchi ambazo zina dili na viwanda. Labda tu nitolee mfano. Unaweza ukaplani kuwa na kiwanda Tanzania, ujenzi peke yake unabeba bilioni 4 na unahitaji uwe nazo cash. Baada ya kuwa na bilioni 4 unatakiwa uanze kulani mapungufu yale ya kulani, zeni uonane sasa na taasisi za fedha wakusaidie kwamba sasa mimi nalani nazalisha katika mazingira haya, kwa hiyo naomba support yenu. Sasa huo ni tofauti. Sasa unakuta wafanyabiashara wengi anaweza akawa hata na milioni 600 au na bilioni 2, lakini ana duka. Badala awe na kiwanda anaendelea kuwa na duka. Ndio mfumo wa wafanyabiashara wengi ambao tunao. Sasa unakuta mtu ameweza kujenga hata gorofa Kariakoo, mtu ana magorofa mawili, matatu, manne, lakini bado anadili na duka. Wanashindwa kutoka kwenye maduka waende katika viwanda, kwa sababu aina ya viwanda vingine gharama yake ni kubwa na wafanyabiashara tulionao katika soko hawawezi. Lakini vile vile hata taasisi ambazo zinatakiwa kuwezesha ili huyu mfanyabiashara aweze kufikia hiyo hatua, kunakuwa kuna masharti mengi ambayo huyo mfanyabiashara kikawaida anakuwa anashindwa. Lakini vile vile sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tunashauri hata serikali ingetujengea viwanda vya kukodisha Kwamba sisi wafanyabiashara, labda niseme nataka kuwa na kiwanda cha kutengeneza nondo, serikali inaweka miradi, inaweka ile miundombinu yote, labda yenyewe inatumia bilioni 5 6, halafu mimi mfanyabiashara nikodishiwe hata milioni 20 kwa mwezi. Hii ingetusaidia kama wenzetu China walivyokuwa na strategy ya kuwa na viwanda vingi na wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinatofautiana kati ya nchi yetu na hizi nchi ambazo zinaendelea. Lakini vile vile ukiangalia hata katika masuala ya manunuzi, sisi kwenye soko la Kariakoo tunapata malalamiko mengi sana, lakini soko la Kariakoo kimsingi ndo soko ambalo linatazamwa, ndo kioo cha Tanzania. Lakini leo hii mtu anaenda kununua mzigo, mzigo unaweza ukakamatwa siku 2 mpaka 3. Watu wanataka kukagua risiti. Sasa ukienda huku China, Dubai, unanunua bidhaa hata container, haulizwi risiti. Wenzetu walishatoka huko, utaratibu umeshanyooka toka siku nyingi. Sasa inafikia hatua baadhi ya wageni ambao hawawezi kuhimili vile vikwazo vya kibiashara hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, wanaamua kwenda nchi jirani, ambazo hizo nchi jirani huu utaratibu ambao unawabana hao wageni wanaopata adha wakati wamepata adha hapa, hizi nchi za jirani haupo. Kwa hiyo sisi tunaiambia serikali yetu ni kwamba ili kuboresha biashara wajaribu kuangalia kwamba mtu anayeingia katika market ambaye anawaletea fedha, hakuna sababu ya kukaa kwenye soko muda mrefu kwa sababu ya ukaguzi wa risiti. Mchukulie tu hata kama mtu anatoka mkoani anakuja Kariakoo, anaweza kanunua mzigo anapakia kwenye fuso. Mamlaka ya mapato ikiona ikahisi huu mzigo hauendani, ama wakaona kwamba kuna sababu ya kuukagua, kwamba wanataka kufuatia risiti ili waone kama risiti zilizoandikwa ni zenyewe zinatosha ama hazitoshi, unaweza mzigo wako ukakamatwa mwezi ama wiki au wiki mbili, zeni mfanyabiashara anakuja kupewa mzigo. Sasa adha kama hii kimsingi of course inapunguza hata serikali ile kiwango cha kupata pesa, kwa sababu watu wanatamani afanye biashara bila kikwazo, na wafanyabiashara wetu ambao tunao nchini hawajazoea vikwazo, na kila anayetaka kufanya biashara analazimika kutafuta namna ambavyo atafanya biashara bila kuwa na kikwazo. Kwa hiyo serikali yetu ijaribu kuliangalia hili ili kwamba hii Kariakoo ifanye kazi vizuri, ifanye kazi masaa 24 kama nchi zingine ambavyo zinafanya. Mfano, sisi serikali yetu sekta ya biashara masaa ya kazi ni machache sana. Watu wengi wanafanya kazi masaa 6 mpaka 7, giza lishaingia, na ikishafika usiku hakuna vibali vya usiku katika baadhi ya biashara. Wenzetu ambao sisi tunafanya nao competition, hizi nchi zilizoendelea, serikali yao inaingiza fedha masaa 24. Ukienda asubuhi duka limefunguliwa. Mimi nafanya biashara mfano Dubai window market tunafanya saa 5 mpaka saa 6 usiku, tunaenda kununua bidhaa. Huku Dar es Salaam usiku watu wanalala, usiku huwezi ukafanya window market. Kwa hiyo serikali ijaribu kuangalia namna gani tuna move, tuachane na hizi sheria za zamani ambazo kimsingi hasa zinakosesha serikali mapato.
Sawa sawa. Wakati wa mkuu wa mkoa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, kulikuwa na utaratibu ambao ulianza kufanyiwa mchakato kuhakikisha kwamba Kariakoo inafanya biashara masaa 24, ikiwemo kuweka cameras pamoja na taa zenye msimamo ili kuona kwamba inaweza ikaweka ulinzi wa kutosha. Mchakato ule uliishia wapi?
Ni kwamba mpaka hivi sasa hata mkuu wa mkoa tunaendelea kuzungumza naye. Kwanza namshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano ambao unatoa na anaonyesha dira kubwa namna Dar es Salaam itakavyokuwa katika kufanya biashara masaa 24 ambapo usiku na mchana. Na sasa hivi wamesema lile soko la Kariakoo baada ya kukamilika huenda likawa la kwanza ambalo watu watafanya kazi masaa 24. Hilo tunawaombea na kweli tumeona jitihada zake ambazo anazifanya. Sasa hali yetu sisi wafanyabiashara lisiwe tu lile soko ambalo linajengwa. Yaani tunatamani eneo lote ambalo ni soko la Kariakoo pamoja na viunga vyake lingekuwa ni soko ambalo la kwanza sasa kupewa vibali vya kufanya kazi masaa 24, ikiwa pamoja na kuondoa vikwazo vya wageni ambao wanatoka nchi jirani. Kuna Waganda, kuna watu kutoka Kongo wananunua bidhaa Kariakoo, kutoka Zambia wananunua bidhaa Kariakoo, lakini sasa wanashindwa kuja kutokana na hivi vikwazo vya kukamatiwa mizigo. Baadhi ya mamlaka zinakamata mizigo na zinafanya ukaguzi kwa muda mrefu. Watu wengine wanaishiwa nauli, wanaondoka kwa sababu hawana ule uwezo wa kukaa pale kwenye zile hoteli labda siku 4 mpaka 5. Mtu anakuja hapa ananunua mzigo akiwa na imani atamaliza kununua mzigo siku 2 ili aondoke, lakini vikwazo vinamfanya mtu anakaa mpaka wiki. Kwa hiyo tunaweza tukafanikiwa hata hiyo mipango ya kufungua biashara zetu tukafanya masaa 24, lakini ikaja vikwazo sasa katika soko Kwamba kwa sababu kuna ushindani na nchi zingine watu wakashindwa kuja wageni, kwa sababu hao wageni kimsingi wanatuletea fedha na fedha zinabaki hapa nchini. Kwa hiyo tunatakiwa tuwakumbatie ili kusiwe kuna vikwazo.
Sawa sawa. Nitakaporejea kwako tutakuja kuzungumza kuhusiana na ni eneo gani katika jiji la Dar es Salaam ni sehemu ama ni sehemu kuu ya biashara inayofanyika. Nimeona umeshatoa na ushauri ukiwa kama kiongozi kwa serikali. Mwenyekiti William Ruto, rais wa Kenya, baada tu ya kuwa rais na kuapishwa kuwa rais wa nchi ya Kenya, tayari tunaona pia amefanya ziara katika nchi yetu ya Tanzania. Swala hili wewe unalizungumziaje, lakini pia ukiliweka katika masuala ya kibiashara inakuwaje?
Najua jambo jema, sababu Tanzania na Kenya ni majirani na tunategemeana vitu vingi. Na kibiashara lazima kuwe na mwingiliano wa watu. Na wakati akiwa Uganda akaja Tanzania, walikuwa wanazungumzia kuondoa mipaka ya Afrika Mashariki. So unajua mipaka nao ni vitu ambavyo kwa kuondoa hiyo mipaka ya kibiashara ni jambo jema. Na nimesikia kwenye vyombo vya habari kwamba vikwazo 14 vimeondolewa. Kwa hiyo ni wananchi labda watafute ni vikwazo gani vimeondolewa ambavyo pengine vilikuwa vinakwamisha biashara kati yetu sisi na Kenya, ili wapate ule morali wa kufanya biashara. Lakini nakumbuka tukiwa kule mkoa wa Pwani, Rais mstaafu Kikwete alimwambia mkuu wa mkoa, unajua bwana, uwe makini usikute wewe unafanya masuala ya uwekezaji, unavutia uwekezaji, lakini wenzako ambao pengine mko nao katika taasisi mbalimbali za serikali, akatoa mfano tu, lakini kwamba mwingine kule wakienda wanakwama. Unajua serikali ni taasisi yenye vyombo mbalimbali. Kwa hiyo chombo kimoja kinaweza kikafanya vizuri, vyombo vingine vikakwamisha. Kwa hiyo na mimi bila upendeleo au kwa maoni yangu, serikali ya Mama Samia imejitahidi sana kuondoa vikwazo vya kibiashara. Haijaweza kuondoa vyote na vitaondoka vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu pia sisi wa Tanzania tumezoea ucheleweshaji katika vitu mbalimbali, lakini kwa kiasi anajitahidi.
Okay. Unadhani tutapiga hatua kwa kiwango gani na kwa haraka kiasi gani kuyafikia maendeleo, hasa vikwazo hivi kuondolewa? Tunadhani kwamba ujio sasa wa Rais William Ruto unaweza ukaharakisha kwa kiwango gani mafanikio ya kibiashara miongoni mwa nchi zetu hizi mbili?
Mimi nakuhakikishia vikwazo vikitoka Afrika Mashariki kuna soko kubwa sana la kibiashara. Unajua Umoja wa Ulaya wanaungana kwa sababu ili kama wakigombana na nchi nyingine kama Urusi, China, wawe na soko lao wenyewe. Na hata sisi Mwalimu Nyerere alishasema bwana, kabla hatujaenda Ulaya, hatujaenda wapi, tujitahidi sisi Afrika hapa hapa nyumbani. Kwanza soko la nyumbani tulilinde. Pili tulinde soko la Afrika Mashariki, tulinde soko la Afrika ndo tuangalie nje. Hiyo inakusaidia kwamba kuna bidhaa ambazo unaweza ukawa nazo hapa huna pa kupeleka, lakini Kenya zina soko. Kwa mfano soko la nafaka, mahindi na vitu vingine. Kenya wana mahitaji makubwa na masuala ya nafaka. Kuna kipindi kuna vikwazo vya kupeleka mahindi, lakini nafikiri sasa hivi kupitia Waziri Bashe vimepungua. Lakini sidhani kama zimeisha, naona kuna vitu vidogo vidogo, lakini Mungu akisaidia na kwa jitihada za waziri wa Bashe, na wamesema mawaziri wa Tanzania na wa Kenya wamezungumza, mambo yataenda vizuri.
Sawa. Hivi sasa mabalozi wa Tanzania katika nchi mbalimbali duniani, mabalozi wale katika nchi zao wanajitahidi sana kutangaza soko la kibiashara na kuvutia wawekezaji kuja Tanzania. Ninyi kama wafanyabiashara wa Tanzania mmejipanga vipi kuhakikisha sasa serikali imefanya jitihada zake kufungua milango? Ninyi mnafanya jitihada gani kuhakikisha soko hilo mnalifanya Fanyia kazi kweli kweli.
Mimi nitajaribu kukaa na viongozi wangu wa juu, mwenyekiti taifa, mwenyekiti mkoa na katibu wangu, tujaribu kufanya mawasiliano na ofisi za serikali, tupeleke maoni yetu mbalimbali yale tunayojua kwamba tunaweza tukashauri serikali kuhusu masuala ya kibiashara. Unajua sisi tunaopiga game kwa biashara ndio tunajua biashara. Sisi biashara hatuzungumzi kama watu ambao ni wanasema kuna kucheza ndani mwenyewe na kuna ile kuhadisiwa. Sisi tunajua. Na sisi tukitoa maoni ya kibiashara, tunatoa maoni ya kibiashara kweli kweli ambao ni, na sisi sasa tunabahatika tumepewa hizi zamana za kukutana na wenzetu katika vikao mbalimbali. Tutapeleka mawazo yetu serikalini kwa maandishi. Yeah.
Sawa sawa. Tukielekea ukingoni, wewe ukiwa kama katibu, tumemsikia mwenyekiti hapa anasema ataleta wazo kwenye uongozi wenu, ili kabla wazo hajaja kukutana nanyi, mimi nakutana na wewe sasa hivi. Hebu tuambie mmejipangaje ninyi kama viongozi na ninyi kama wafanyabiashara? Tunaona serikali inachukua hatua kubwa sana na inajitahidi kuhakikisha kila balozi katika nchi tofauti tofauti nje ya nchi wanafanya harakati kuhakikisha kwamba milango ya kibiashara, milango ya kiuwekezaji, milango ya vivutio vya nchi yetu watu wanavifahamu na wanachukua hatamu ya kuhakikisha kwamba mambo yanafanikiwa. Ninyi wafanyabiashara mna mikakati gani kuhakikisha soko sasa mnaliteka?
Okay, shukrani. Kwanza mimi kwa nafasi yangu ya katibu, moja kati ya shughuli ambazo sisi tunazifanya katika ofisi yetu ni kupokea maoni mbalimbali ya wafanyabiashara ambao wako nchini. Sasa kila hatua huwa inategemeana. Kwa mfano sasa hivi sisi katika ofisi yetu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeshaandaa taratibu zote ambazo wafanyabiashara wamependekeza, hasa mkoa wa Dar es Salaam, namna ambavyo serikali inatakiwa kufanya katika kila idara ili biashara ziweze kufunguka, na tumewapelekea ofisi zote kwa maandishi. Sasa ni vitu ambavyo ni vingi sana. Sasa sisi tunasema kwamba wenzetu sasa upande wa serikali, vile vitu ambavyo kimsingi vinaweza kuondoshwa vikaondosha vikwazo vya biashara katika mkoa wa Dar es Salaam na kufanya wananchi wa Dar es Salaam waneemeke, washirikiane na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania ili tuweze kuwafikishia taarifa ambazo tunakuwa nazo kwa wale ambao bado hatujawafikishia. Na tunasema kwamba Tanzania ikifunguka, hasa mkoa wa Dar es Salaam umefungua nchi nzima, kwa sababu Dar es Salaam ndio sehemu pekee ambayo ni source ya bidhaa zote nchini. Ndio maana tumejikita sana na kuzungumzia masuala ya Kariakoo. Kariakoo bado nitarudia kusema kwamba biashara zilizozaliwa Tanzania nzima source yake ni Kariakoo. Lakini Kariakoo sasa hivi ni sehemu ambapo kibiashara wanapata shida. Sasa serikali isiache Kariakoo apate shida. Kariakoo ilikuwa ni sehemu ya kutatua changamoto. Yaani ukitatua changamoto Kariakoo, umesaidia nchi nzima, umesaidia mtu aliyepo Mbeya, Iringa, Sumbawanga na kwingine kote. Lakini sasa hivi bado kuna vikwazo ambavyo kimsingi tukishirikiana na serikali vinaweza vikaondoka kabisa, kwa sababu kazi ya biashara sio vikwazo. Na sisi kama jumuiya tunapata wakati mgumu sana kutembea kusikiliza matatizo ya wafanyabiashara. Muda mwingine tunatumia gharama zetu. Kimsingi hizi zilipaswa, serikali ndio ilipaswa kufanya, mawaziri walipaswa kufanya, kuingia katika sekta ya biashara ili kuangalia matatizo ambayo yako. Mimi kama katibu kazi yangu pia ni biashara, lakini tunavokaa tunapokea kero za kibiashara masaa mengi, of course tunakuwa kimsingi katika swala la kusaidia serikali, serikali inashindwa kwenda katika ile hali ya spidi hata katika kupata mapato, kwa sababu biashara unakuta ina tatizo alafu tatizo hilo linashindwa kutatuliwa kwa wakati. Sasa sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekuwa tuna utaratibu ambao utaratibu kimsingi wenzetu wa serikali tukikaa nao tukaungana kwa pamoja, biashara Tanzania itafanyika vizuri, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam.
Yake licha ya vikwazo ambavyo viko Kariakoo, kwa maelezo yako hayo inaonesha kuwa Kariakoo ndio sehemu yenye ndio sehemu kuu ya biashara kwa mji wa Dar es Salaam.
Ya Kariakoo ni sehemu kubwa na ndio kitovu kikubwa cha biashara. Na mimi pamoja na mwenyekiti wangu Omar Yenga, pamoja na wajumbe wote wa halmashauri kuu, pamoja na mwenyekiti wa taifa Bwana Hamisi Livembe, kipaumbele kikubwa cha kuhakikisha matatizo yanaondoka hasa katika mkoa wa Dar es Salaam, Tulitamani Kariakoo ndo ianze. Unajua Kariakoo ni sehemu watu wanaingiza makontena. Kariakoo wanatumia bandari kwa asilimia zaidi ya 70. Mikoa yote Tanzania wanatumia bandari labda kwa asilimia 30, lakini Kariakoo ndo kuna maimpota. Kariakoo ndo kuna wazawa ambao wamejenga haya magorofa na hizi biashara zote ambazo unaziona. Leo unaweza kukuta kuna biashara iko Kinondoni, lakini hii biashara inamilikiwa na mtu wa Kariakoo. Ukienda hata Mbeya, unaweza kukuta kuna biashara ziko pale, aidha hata kama ni jengo, lakini ukifuatilia source ya umiliki wa hilo jengo na biashara hiyo imetokea Kariakoo. Kwa hiyo mikoa mingine ni kama branch ya biashara ambazo zinatokea Kariakoo. Ndio maana tunang'ang'ana kwamba vikwazo mkoa wa Dar es Salaam vikiondoka, hasa Kariakoo, umeisaidia Tanzania.
Nikushukuru sana.
Asante.
Chochote cha kumalizia mwenyekiti?
Kwanza niseme tu serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia imefungua milango mizuri sana kati ya wafanyabiashara na taasisi mbalimbali. Tunaomba muendelezo uwe huo huo, labda kasi iwe kubwa zaidi. Kingine, hivyo vikwazo ambavyo vimeshakuwa kama vimetamkwa na watu kwa muda mrefu viondoke. Kwa sababu biashara ni huru. Uhuru wa biashara ndio utakaoleta maendeleo katika sekta ya binafsi. Yangu ndio hayo tu.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana. Na labda pengine katibu, una la kumalizia?
Labda tu niseme kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam, nitoe rai kwamba jumuiya sasa hivi tumekuja na strategy ambayo kimsingi tunataka kumaliza matatizo yote ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na wafanyabiashara tukiwa pamoja na serikali. Kwa hiyo watupe ushirikiano, timu yetu itakapokuwa inapita kwenye ofisi zao kwa ajili ya kusaidia hasa serikali pamoja na si wenyewe wafanyabiashara kukaa katika mazingira ambayo kimsingi kero zetu zinaweza zikaondoshwa kama tutashirikiana. Shukrani.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, nimekuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuzungumza na viongozi wa wafanyabiashara kwa mkoa wa Dar es Salaam. Upande wangu wa kulia ni katibu wa mkoa wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mkono wangu wa upande wangu wa kushoto ni mwenyekiti wa wafanyabiashara Kinondoni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi ni Kelvin Nyorobi, tumezungumza mengi kweli kweli. Tafadhali subscribe hapo chini, comment, lakini pia unaweza kushare kwa watu mbalimbali, lakini vile vile tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Niseme tu kwa heri.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.